Kwa sababu unatoa sadaka kanisani. Wengi hawajui. Kwa mfano, unapotoa fungu la kumi, fungu la kumi linakusaidia kitu gani? Tunasema kukufungulia madirisha. Unaelewa lile neno kutufungulia madirisha ya mbinguni? Na kwa nini asiseme kufungua milango? Kwa nini asemi fungu la kumi linatufungulia milango, badala yake anasema litatufungulia madirisha ya mbinguni? Kwa nini? Kwa sababu kazi ya fungu la kumi, unapotoa fungu la kumi halikupi hela mkononi. Ndio maana hata siku moja usije ukajidanganya kwamba nimetoa fungu la kumi 100,000, baba zidisha mara 100, zidisha mara 100, zije zenyewe. No, haziji kwa staili ya namna hiyo. Kukufungulia madirisha maana yake nini? Fungu la kumi linachofanya ni linaruhusu mbingu zikufungulie upate ideas, upate mawazo ya kutengeneza fedha zaidi. Ndio maana mtoaji yoyote wa fungu la kumi ni lazima awe anajua namna ya kufikiri. Hajui kufikiri, fungu la kumi haliwezi kumsaidia. Na ndio tuna Wakristo wengi watoaji wa fungu la kumi na wamekata tamaa kutoa fungu la kumi. Nataka nafsi yako, nia yako iinuke tena ndani yako kumtolea Mungu fungu la kumi. Inawezekana umekata tamaa kwa sababu tangu umeanza kutoa fungu la kumi hujaona matokeo yoyote kwenye maisha yako. Ni kwa sababu tunafikiri ukitoa hela 1,000 utapata 10,000. Unapata zaidi ya hilo. Jina la Bwana Yesu limebarikiwa. Jina la Bwana Yesu limebarikiwa. Wakati wote unapotoa fungu la kumi, kitu cha kwanza lazima uwe makini. Unaambia Mungu, hili ni fungu langu la kumi. Mungu, hili nataka nikutolee fungu langu la kumi, ni sehemu yako Bwana, na mimi nifungulie madirisha. Akili yako iruhusu, ruhusu Mungu aseme na wewe. Kipindi hicho lazima uwe makini. Fuatilia ndoto unazoota, fuatilia mawazo yanayoanza kuja ndani yako unapotoa fungu la kumi. Na ndio maana wengi hata tunapotoa fungu la kumi, kuna mawazo yanapokuja ndani yetu tunaanza kucheka. Nasema ila na mimi nina mawazo ya bunuasi. Sio bunuasi. Mungu anajaribu kukufungulia madirisha ya mbinguni uone anachotaka, namna ambavyo anataka kukutoa kwenye hilo eneo. Jina la Bwana Yesu limebarikiwa. Kuna mtu anaelewa ninachosema? Kuna mtu anaelewa ninachosema?